J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Yes, wakati mwingine tena karibu kwenye Sport Info Update za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa kutoka katika mitandao ya kijamii. Wachambuzi wanaandika mengi sana, na hapa tuko na maoni ya Hans Rafael, kile ambacho amekiandika kuhusu Prince Mpumelelo Dube. Tunafahamu amesajiliwa ndani ya Young Africans, lakini mpaka sasa hajaandika bao lolote kupitia Ligi Kuu Tanzania Bara, na amekuwa maneno mengi kwa mashabiki wa soka, hususan wapinzani wao Simba Sports Club katika mitandao ya kijamii, lakini pia vijiweni huko wakizungumza mambo mengi sana kuhusu Prince Dube. Sasa kikubwa, Hans Rafael yeye ametoa tu mbinu za Dube kucheka na nyavu ndani ya Dar es Salaam Young Africans, akiongea na benchi la ufundi, lakini pia akiongea na Prince Mpumelelo Dube kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hans Rafael ameandika haya kupitia page yake, lakini kabla sijakusomea, kama bado huja subscribe YouTube channel yetu, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba moja wa burudani na michezo. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni moja tu, ni JR Mtita TV. Hans Rafael ameandika kwanza kutoka kwenye kitabu akitoa reference ya profesa ambaye anaitwa Albert Bandura, akisema mimi ni shabiki mkubwa wa Albert Bandura na mara kibao napenda sana kusoma vitabu vyake. Ukisoma kitabu chake cha mwaka 1977, Albert Bandura anakumbusha kuwa mwanamichezo, mwanadamu yoyote ili afanikiwe anahitaji confidence. Bandura anasema bila kujiamini huwezi kufikia malengo yako kamwe. Hali ya kujiamini inaleta ujasiri na uthubutu, kisha mafanikio yanafuata. Bandura anasisitiza kuwa confidence ni malaika mlezi wa kiwango, ila anakataza kiburi kwa wanamichezo. Naelewa Dube hajafunga goli kwenye NBC Premier League, pressure ni kubwa, matarajio ni makubwa, maneno ni mengi sana, ila anatakiwa kutuliza kichwa na kuziba masikio huku akisubiri goli lake la kwanza la NBC akiwa na Young Africans. Hakuna muda ambao Dube anahitaji maneno ya kumtia moyo kutoka kwenye benchi la ufundi na viongozi kama sasa. Wanatakiwa kumsaidia kichwani ili aweze kuvuka kipindi hiki kigumu. Mashabiki kazi yao ni kupongeza na kukosoa, hivyo hawatakiwi kumtoa mchezoni. Ukiitwa mtu maarufu lazima utarajie matusi, masimango na pongezi. Hizo zote ni nyakati za mtu maarufu. Hivyo Dube anatakiwa kulinda confidence yake, kukwepa kiburi na kupambania future yake. Magoli yatakuja. Huyo ni Hans Rafael ambaye ametoa madini kwa Prince Mpumelelo Dube kwa kile ambacho anakiona hivi sasa kama situation ambayo anapitia mchezaji huyu maarufu ambaye alikuwa Azam FC na msimu huu amejiunga na Young Africans, lakini mafanikio yake yakionekana sio makubwa sana na akipata muda wa kucheza kwenye kikosi cha mwalimu Miguel Gamondi. Wewe kwa nafasi yako unaungana na Hans Rafael au una kipi cha kumshauri Prince Mpumelelo Dube? Maoni yako niachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu. Kama bado hauja subscribe, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwa Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni moja tu, ni JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wasichana na wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, ambayo hivi sasa tayari imeanza kutangaza msimu wa masomo mwaka 2025 kwa wasichana na wavulana, baada ya kuwalea watoto wa kiume au kuwapa malezi bora watoto wa kiume kuwa wababa bora. Sasa hivi wamehamia kwa watoto wa kiume na watoto wa kike kiujumla, kutoa taaluma bora yenye misingi bora kabisa. Wanatoa michepuo ya sayansi, biashara na sanaa, lakini kikubwa wana walimu wenye weledi na ufanisi mkubwa kumwezesha mwanafunzi kupata alama nzuri au matokeo mazuri pale ambapo anapokuwa Sullivan Provost Schools. Lakini pia anapomaliza kidato cha 4 kila mwaka wanafunzi wote wanapata alama nzuri. Lakini pia anatoa masomo ya ziada kama kilimo biashara, somo la muziki na lugha ya Kichina. Tembelea Instagram page yao @SullivanProvost_schools. Website yao ni www.sullivanprovost.ac.tz.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine: somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.